Enjoy football, umeenjoy mpira, umefeel upo comfortable, na haya ndo maisha. Katika maisha unaweza ukaishi kwa furaha tu, na furaha inapatikana Simba. Umeona kila alotoka hapa amenenepa, amenawiri. That's football my brother. Kocha anakuonyesha kile ambacho hatukutegemea kupata. Uliwahi kuona kocha anafanya sabu ambayo sabu inakwenda kufanya sabu moja ya pili wanatoa goli? Yaani sabu ambazo zinazoingia mbili zinaenda kufanya matokeo. Umeona wapi toka ligi kuu imeanza? Ameingia, tungekuwa Dodoma tungesema Pablo anaingia kwenye Hansard ya kumbukumbu ya taifa hili. Ndio kocha wa kwanza anafanya sabu ambayo ile sabu alioingia wachezaji wawili wanafanya maajabu. Nani kama Pablo? Nani, na hii iwe salamu, narudia tena. Hii iwe salamu, nawapa salamu ndugu zetu, tuwakumbushe waanze kumtafuta wa kumpa lawama nani? Wamtafuta wa kumpa lawama nani? Yaani wajipange, wajue jinsi gani watakuja na hoja, wajipange hoja nani watamtupia nini ile wanasema sumari la moto au gunia la moto au gunia la misumari, wapange. Hawatuwezi kindani, hawatuwezi kipesa, hawatuwezi kinje uwanja, hawatuwezi kiuchawi. Kama wanaweza watupe mkono. Waambie watupe mkono. Hawatuwezi.
MWIJAKU, watu wengi walitegemea kwamba leo itakuwa ni mechi ambayo Simba atakuja kupata mabao mengi hapa kutokana na mechi ambayo ilipita ambayo walicheza ugenini. Hii unaizungumziaje performance ya leo ya Simba?
Ukiwafuatilia hawa Geita mechi waliocheza na wale watu walipata goli kipindi cha mwisho kabisa, usijisahaulishe. Kipindi cha jioni kabisa, usijisahaulishe. Alafu this is football. Umeona kocha wetu anachokifanya, anawapa nafasi wachezaji wote. Umeona football iliyochezwa pale. Umeona football iliyochezwa. Usiseme eti tulikuwa tunategemea magoli mengi. Mpira ni mchezo wa makosa. Wale sio watoto kufunga safari kutoka huko mpaka hapa waje kufungwa hapa. No, wamejipanga watoto wazuri hawa. Na nisiwafiche, hawa watoto wazuri, ila wamekutana na kisiki cha mpingo. This is football. Umeona tukaamua aha, mnakuja tukaanza kuachia vitu. Na niwaambie pale, niliwaambia wenzenu watachagua, watataka mpira maji, mpira biriani au mpira kasi. Najua wengi watachagua mpira kasi. Sasa kwenye mpira kasi wanakutana na Morrison ambaye psychologically amekuwa physical fit. Psychologically amekuwa fit. Sasa ogopa mtu kama huyo. Anagusa, anagusa, ananyambua, anagusa, anagusa. Wamtafute mchawi, pia wamtafute wa kumpa lawama. Mchawi wanao wenyewe. Na kama wataweza wasubutu. Hii hakuna Hii wasiseme hatuleti timu, wasiseme sijui mvua imenyesha, tutafanya dua, tutasali mvua isinyeshe hapa.
Ndo nani huyo? Kwa hiyo
Lazima waje na mpira tucheze. Sisi ndio tutakaomfunga. Sisi ndio tutakaomfunga. Sisi ndio tutakaofunga. Nakwambia.
Msemaji wa Yanga bwana amesikika akisema kwamba hapa ni nyumbani kwao.
Hapa tunazungumzia swala la Simba, tunazungumzia swala la Simba.
Sasa
Usinizungumzie watu ambao wanatumia makandokando kucheza mpira. Tunazungumzia mpira wa Simba. Concentrate kwenye mpira ambao wewe mwenyewe umetoka. Umeona hapo? Haujasweti, upo comfortable kwa sababu umeenjoy football, umeenjoy sabu, unaenjoy, unaangalia hakuna makelele. Umesikia mtu kapiga kamtukana mtu pale. Kocha anakufanya ishara pa pa. Sasa nenda kwenye benchi lao.
Mechi ya mtani tarehe 12 inakaribia, sio mbali, tarehe 11 inakaribia.
Tarehe 11 bwana, vipi? Wewe umetumwa kuwasogezea mbele. Wamekutuma. Waambie kama walitegemea itaahirishwa. Tunaomba dua kwa Mungu asife kiongozi yoyote ili kuahirisha hii mechi.
Lakini
Wewe wamekutuma unapeleka tarehe 12, waambie sisi tunataka tarehe 11 inshallah biidhnillah. Nakuapia. Hatujui uwanja umezindikiwa kitu gani. Hapa ndo tunaenda kuwazindua sisi.
Wanakuambia mtoke hapa nyumbani kwao, wanasema nyumbani kwao hapa.
Nyumbani kwao kwenye makaburi, sio hapa. Makaburi ndio kwao, hapa tunawafunga. Umeshaelewa? Hapa tunawafunga. Wewe wapelekee, waambie DC Mwijaku anasemaje? Kila jambo na wakati. Sasa ni wakati wetu. Tuliwatanguliza na baskeli ya miti, basi ishavunjika. Wamfuate Kabwile.
Nani?
Kabwili.
Ana nini kwani?
Sijui kwa nini waulize, waambie kwa nini mmemweka pembeni Kabwili? Na tabia zile wanazo wote kule.
Hey, nani huyo? Nani Mwijaku? Mwijaku? Mwijaku nani kazipeleka? Mechi imemalizika, matokeo mnapata mazuri Spider. Ndugu zangu, mnazungumziaje hii?
Sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi 3 na magoli 2, ni ushindi mzuri na tunazidi kuwapumulia ambao waliokuwa juu wanaoongoza ligi hii. Yeah.
Lakini mashabiki wengi walitegemea leo itakuja kuwa ni mechi ambayo itakuwa mabao mengi ya sasa kupitia na mechi ambayo mlitoka kushinda mabao matatu. Hey, ile ya kimataifa, lakini hata ile nyingine ambayo ilikuwa ya ligi mmecheza kule Mwanza. Lakini watu imekuwa Tofauti na mategemeo ya mashabiki wengi sana, mnapata ushindi ya mabao 2-1, lakini pia imekuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wenu. Mbeya Geita Gold wameonekana kuwamiliki sasa kuzuia zile njia ambazo Simba anazitumia hasa kwenye kuchezea mpira. Unahisi leo tatizo lilikuwa ni wapi hasa?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba mshabiki yoyote ambaye anayekuja uwanjani na kutegemea kwamba ya leo tutashinda magoli mengi au machache, asije na matokeo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ila tu aje kwa nia moja ya kushangilia timu yake ili ipate ushindi, aidha wa goli moja au goli mbili au goli nyingi zaidi. Kwa hiyo matokeo ya goli nyingi ni timu kuwa dhaifu sana. Geita Gold leo wame defense vizuri, wamecheza mpira mzuri, niwape pongezi kubwa sana. Lakini mwisho wa siku mtu mkubwa ni mkubwa, Simba ni timu kubwa, tumepata pointi 3 na tumewafunga goli 2, wameshindwa kudumbukiza goli la pili kupata draw, maana walikuwa wanaitafuta draw. Kwa hiyo moja kwa moja niseme tu mashabiki wa Simba, ushindi bado upo na magoli mengi yatakuwepo. Mtu akifanya makosa tunatumia kosa lile. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba Simba Sports Club tuendelee kuishangilia timu yetu, mashabiki tuje kwa wingi, magoli yapo na hii timu yajayo yanafurahisha zaidi.
Anatoka Banda, anatoka Boko, anaingia Mzamiru na Morrison. Sababu hii unaiangaliaje? Unaizungumziaje?
Yaani katika makocha wachache duniani ambao wenye macho kama yale. Kwa sababu lile ni jicho la kocha. Amefanya sabu na muda huo sabu ile ile imezaa goli. Ile ni jicho la kocha. Ndio maana nasema Pablo ni kocha ambaye ni kocha ambaye mkubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tumepata kocha mzuri na anaangalia na anahakikisha kwamba timu itakaa vizuri. Tumpe muda, wakati bado ndo kwanza na mechi chache sana, mechi ya tatu. Naamini kwa akifika kwenye mechi 6, 7, 8 hii Simba itakuwa hatari. Itakuwa hatari, unatema mate kushoto unafikia kulia.
Kwa moto huu mnaenda kwa michuano ya kimataifa, mnacheza Jumapili, lakini pia kuna mechi ambayo mnacheza na mtani wako. Kwa moto huu ambao umeuona leo, mechi hii ya leo, performance ambayo imeonekana leo, unahisi mnaikabili vipi hizo mechi ambazo zinawakabili ambazo ni mechi ngumu kweli kweli?
Mechi ya Jumapili imeisha kwa sababu tunaenda kuchukua ushindi kule kule kwao, tunachukua nani, tunaingia kwenye makundi. Alafu mechi ya mtani matokeo yake yalifanyika hapa kwa Mkapa, tumempiga goli 3 yule Mzambia, ndio matokeo yake yatakuwa vile. Tunampiga goli 3. Haina ubishi wala haina kipingamizi.
Spider, asante. Bwana kwaje bro?
Asante.
Kama kawaida.
Fresh.
Mnapata matokeo leo mabao 2-1, mnaizungumziaje?
Mimi nasema Simba yangu bado iko vizuri, wala haina pressure wala haina shida. Leo tumecheza, wanasema wazungu wanasema kwamba tumecheza game plan. Huwezi kutoa silaha zako zote hadharani wakati una jambo la muhimu tarehe 11 na tarehe 5. Kwa hiyo leo tumefanya surprise kwamba tumewachezesha wale wachezaji wanaekaa benchi, lakini hata hivyo bado wametupa matokeo mazuri tu, wala sio mabaya sana.
Washabiki wengi mlitegemea leo lakini kupata mabao zaidi ya mawili.
Ujue mashabiki yani wapo kama bendera, wanaua wanafuata upepo. Sio, umeelewa? Lakini ile ni plani ya mwalimu kwamba hao wanawapumzisha kwa kazi maalum. Sio, umeelewa? Kwa sababu naweza nikakuzungumzia hata serikali huwa inafanya kwamba hiki tunakiweka kwa akiba, hiki tunakitoa. Kwa hiyo leo tumetoa akiba, lakini mtaji tuliuficha kwa sababu ya tarehe 11 na tarehe 5. Habari ndio hiyo.
Lakini waliwazidia
Hawajatuzidia isipokuwa Yaani ile ni plani ya mwalimu.
mwishoni ilikuwa inaonekana anapeleka moto kweli kweli.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi hatukutaka tutumie nguvu kubwa kwa sababu ya pointi 3. Tayari tushawini goli 2. Sawa, wao wakapata goli 1. Kwa hiyo mwalimu akafanya sabu ya kwa ajili ya kuzuia ili kusiwe na madhara. Lakini plani yetu game ni kwamba tuchukue pointi 3, iwe goli 1, iwe goli 2, lakini nani wanasema game plan ni kuchukua pointi 3.
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba mpaka sasa hivi, mpaka mechi za sasa hivi za ligi, unaozungumzia?
Nikizungumza kwa mchezaji mmoja mmoja, wewe mwenyewe nafikiri ushaona. Yupo Bernard Morrison amezaliwa upya. Naweza nikasema labda mchezaji ambaye mwenye umri kama miaka 18 ambaye ana stamina, ana nguvu, ana akili, anatumia plani kubwa sana. Kwa hiyo sina pressure kwa wachezaji wangu, yuko Mzamiru, yuko Dilunga, yani wale ile pengo la Nixon na Chama nafikiri ishazibika muda mfupi tu yani.
Mechi na mtani wako anakuambia kwamba kwa Mkapa ni nyumbani kwake, ni uwanja wake, kwa hiyo atakunyoosha vibaya kweli kweli hapa.
Mimi ningekuwa kama serikali ingekuwa wananisikia, serikali ingekuwa inasikia kwamba wawe na kauli mbiu moja. Kama watu wanapita milangoni bila kulipa tiketi wanapigwa virungu, basi hata Yanga akivunja geti basi apigwe hata virungu. Kwa sababu gani? Taratibu za kuingia uwanjani zipo, lakini kwa nini anavunja geti? Kwa nini anapita milango isiyokuwa rasmi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kwamba mtani wangu mara nyingi anakuwa na presha kubwa, anavunja mageti, anaipa hasara BMT kukarabati uwanja, wanavunja mageti pasipokuwa na sababu maalum. Lakini namwambia tarehe 11 ya mwezi huu, Tunaongoza ligi.
Asante sana.
Yaani haina hata pressure.
Asante.
Ushindi mzuri.
Kiwango chenu mnakizungumziaje leo?
Kiwango kizuri sababu tuna mechi nyingi. Tuna mechi na Yanga, tuna mechi na Zambia. Kwa hivyo lazima tutakuwa kidogo tunalinda wachezaji wetu.
What about performance leo imekuwa ndogo sana kutokana na timu wenyewe vile ambavyo watu walitegemea Simba pengine leo watakuja kushinda mabao mengi.
Hapana, kwenye mpira ipo hivyo. Mpira ipo hivyo. Mpira utacheza siku unacheza, siku una drop kidogo unacheza chini. Kwa hiyo sio kila siku unataka Simba ikae juu tu. Hapana.
Mzee, asante.